Somo letu linaitwa malango 12 yaliyobeba fursa kimadhabahu. Leo nitaongelea lango la kazi. Zaburi ya 90 mstari ule wa 17 na Isaya 60 mstari wa 11. Biblia inasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu, na kazi ya mikono yetu uifanyie uthabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Isaya 60 na ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, tunapojifunza somo la malango, tumesema malango ni fursa, malango ni eneo la kupita, lango ni eneo la kupita mtu yule anayekwenda mahali fulani. Linaweza likawa lango la nyumba, linaweza likawa ni lango la mji, linaweza likawa ni lango la biashara, linaweza likawa ni lango la cheo, linaweza kuwa ni lango la kazi, ili mradi wewe unataka kupita pale, Bwana Yesu leo akupitishe. Kwa katika malango 12, lango la kwanza ni neno la Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza hadi ule wa 14. Lango la pili ni lango la imani. Lango la pili ni lango la imani. Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa yeye aliyelisikia neno, neno linazalisha imani. Warumi 10:17, mtu anapita kwenye lango la imani kwa sababu ana neno. Lango la tatu ni lango la maombi. Maombi ni lango. Mathayo 7:7, Bwana Yesu anasema uniombe nami nitakupa. Lango la nne ni lango la sadaka. Lango la nne ni lango la sadaka. Bwana anasema unijaribu uone kama sitakufungulia madirisha ya mbinguni na kukumwagia baraka. Malaki sura ya 3 ule mstari wa 10 hadi wa 12. Sadaka ni lango. Unijaribu, uweke sadaka zako uone kama sitakufungulia. Halo. Kumbe sadaka inafungua lango. Kuna lango la upako wa kifalme. Kuna lango la upako wa kifalme. Kisoma Samueli wa kwanza sura ile ya 15 16, Daudi alipokwisha kupakwa mafuta, Biblia inasema akageuzwa kuwa mtu mwingine. Na kuanzia hapo akaanza kupigana vita za kifalme. Mwisho wake akawa mfalme kwa sababu alikuwa na upako wa kifalme. Ukienda Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 9 hadi wa 12, Biblia inaeleza sisi ni wafalme na sisi ni makuhani. Lakini lango la sita ni lango la mkoma, lango la upako wa mkoma. Utakwenda kusoma Wafalme wa pili sura ile ya 7 utaona wakoma waliokuwa kwenye lango la Samaria, Mungu aliwapa upako wakageuka kuwa kitu kingine. Lakini lango la 7 ni lango la mtumwa. Lango la mtumwa au lenye upako wa mtumwa. Utamuona mtumwa wakati Daudi anakwenda Siklagi, kakuta ngome yake imechomwa, akamuomba Bwana, Bwana akamletea mtumwa. Yule mtumwa akampeleka kwenye malango ya adui. Daudi akaweza kurudisha kila kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa. Ni Samueli wa kwanza sura ile ya 30. Bwana asifiwe sana. Kwa lango la 8 ni lango la upako wa kuhani. Kuhani mtu wa Mungu, kuhani mtumishi, naye ana lango. Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi 27. Kwa lango la 9 ni lango la maono, vision. Maono, maono, maono uliyo nayo ni lango. Tunamuona Yusufu, Mungu alimpa maono, Mwanzo 39. Tutaendelea mpaka huko mbele tutakuja kuona. Lakini lango la 10 ni lango la kazi. Hilo ndilo nalofundisha siku ya leo, lango la 10, lango la kazi. Na lango la 11 litakuwa ni lango la uongozi, na lango la 12 litakuwa lango la kipawa na karama. Lakini leo nitakufundisha lango la kazi. Lango la kazi, lango la kazi ni fursa. Kwa kila lango limebeba fursa. Kwa leo ninaongelea lango la kazi. Inawezekana kabisa usielewe kwamba kazi za mikono ni lango, lakini kwa mjibu wa maandiko leo tutakwenda kujifunza na kwenda kuona kwamba lango la kazi ni lango lililobeba fursa za kila mmoja wetu kiroho na kiuchumi. Nianze namna hii. Tumesoma katika Zaburi ile ya 90 ule mstari wa 17, anaeleza vizuri, anasema na uzuri wa Bwana wetu uwe juu yetu, uwe juu ya kazi za mikono yetu, utufanyie uthabiti, naam kazi ya mikono yetu huithibitishe. Kwenye maandiko matakatifu Bwana Yesu alieleza kwa habari ya kazi. Injili ya Luka sura ya 19 mstari 12 hadi 26. Yesu akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 watumwa, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Neno fanyeni biashara, piga mstari. Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 12 hadi mstari wa 26. Fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. Bwana mahali hapa anasema fanyeni biashara. Naomba ukaandika sentensi yake. Fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. Lango la kazi limebeba fursa za ustawisho kwa watu wa Mungu juu ya kumiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa Yesu alitoa mfano huu, anawaambia wanafunzi wake. Nikisema wanafunzi wa Yesu sina maana ya wale 12 tu, alikuwa na wanafunzi wengi. Wakati watu wanakusanyika kwake, kwa wale ambao mnakumbuka Siku moja watu wamekuja kwake wakala mikate ya bure pale eneo linaloitwa Tabuga. Baadaye watu wakakusanyana mjini, wakamfuata Yesu ili kula mikate. Yesu akawaambia wale watu waliokusanyika, anasema mjanifuata mimi, bali mmefuata mikate. Akaachana nao. Huko mbeleni akaona itakuwa tabu kama hatalifundisha kanisa kwa mifano. Kwa leo Yesu akatoa mfano wa huyu mfanyabiashara anaitwa Kabaira. Huyu Mungu alimpa uwezo, huyu Mungu alimpa lango la biashara, lakini chini yake alikuwa na wafanyakazi, kwa lugha nyingine wanaitwa watumwa. Nikifika kwenye upako wa mtumwa nitakufundisha, lakini hapa ninachotaka tujifunze ni kuona mlango wa fursa kwenye kazi za mikono, kwamba tunapofanya kazi za mikono hatufanyi kazi kwa sababu tumelaaniwa, tunafanya kazi kwa sababu ni sehemu ya baraka. Kabla mwanadamu hajaanguka dhambini, Mungu alimweka kwenye bustani ya Edeni ailime, aitunze. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 15, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa kufanya kazi sio laana, bali ni lango la fursa mbalimbali za kiroho na za kiuchumi. Kwenye malango yetu, kwenye malango ya familia yako, Bwana anapokuja kwenye lango lako lazima akute unafanya kazi. Sasa mahali hapa Yesu akatoa mfano huyu Kabaira. Yule alipowapa hawa watu mitaji, akawaagiza akasema, nendeni mkafanye biashara mpaka nitakaporudi. Kwa lugha nyingine, Bwana Yesu mwenyewe ameagiza atukute tunafanya biashara mpaka atakaporudi. Kwa lango la kazi ukilifunga, maana yake umefunga fursa zako. Lango la biashara ukilifunga, maana yake umefunga baraka zako. Lango la kilimo ukilifunga, maana yake umefunga kazi zako. Ukifunga kazi, maana yake unapishana na Mungu anayeonekana kwenye kazi. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 14, Bwana anaeleza, anasema baraka hizi, baraka maana yake ni uwezesho. Baraka maana yake ni uwezesho. Andika, baraka maana yake ni uwezesho. Ni tofauti na watu wengi wanavyofikiria kwamba baraka ni vitu vile ulivyokusanya. Maana yake anasema baraka hizi zitakujiria, maana yake uwezesho huu utakujiria. Bwana anapobariki maana yake anakuempower, anakuwezesha. Ndivyo inavyosema Kumbukumbu la Torati 8:18, Mungu anakuempower, anakuwezesha. Kwa kila mmoja mahali hapa ndani mwako Mungu ameweka uwezesho fulani. Ndani mwako kuna uwezesho. Kwa Yesu alitoa mfano wa hawa watu 10 watumwa.
Kila mmoja aliwezeshwa kwa kadiri ya uwezo wake. Na wewe na mimi ndani mwetu kila mtu Mungu amempa kitu fulani akiweze, ili kifanyike mlango wa baraka na fursa kwake. Narudia, kila mmoja wetu Bwana ameweka kitu ambacho unakiweza. Inawezekana mtu mwingine akiwezi, lakini wewe unakiweza. Hilo ni lango lako lilobeba fursa, litumie. Kwa hiyo anasema baraka hizi zitakujiria na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwenye malango yako kuna sauti, na hii sauti inatokana na neno. Huyu Bwana alipowaempower, alipowawezesha wale watumwa wake, akawaambia kuna neno, kafanye biashara mpaka nitakaporudi. Hakuwapa ile talanta, hakuwapa ile mitaji, hakuwapa uwezo ule waende wakaufungie. Alisema nenda mkazalishe mpaka nitakaporudi. Kwa Bwana anasema yeye anatuempower, yeye anatubariki, yeye anatuwezesha ili tunapotoka na tunapoingia utukufu wa Mungu ukaonekane kwenye maisha yetu. Kwa akawaambia utabarikiwa mjini, maana yake nitakuwezesha mjini. Mimi nasema amina, niko mjini, Mungu niwezeshe. Inawezekana wewe mwenzangu haupo, hujafika. Bwana anasema mwanangu, nitakuwezesha mjini. Wanaotaka uwezo waseme amina. Wewe ulioko mjini Dar es Salaam, iwe ni Mwanza, iwe ni Arusha, iwe ni mji gani, popote utakapokwenda, Bwana anasema mwanangu, nitakuwezesha. Kwa popote unapokwenda, wewe tayari umeshawezeshwa. Bwana anasema utabarikiwa mashambani. Maana yake wale ambao wamepewa uwezo wa kulima, uwezo wa kufuga, Mungu atawawezesha huko huko mashambani. Kwa kinachotakiwa cha kwanza, tambua lango lako limebeba fursa gani kikazi. Bwana ameweka nini kwenye mlango wako? Watu hawa walipopewa mitaji, watu hawa walipopewa uwezo, mmoja alikwenda akazika. Kuna watu hapo kiwauliza atakwambia sina kazi. Kwa lugha ya kibiblia maana yake sijawezeshwa. Kuna watu mahali hapa ukiwauliza kazi yako iko wapi, hana kazi, anakwambia bado nipo nipo. Swali la msingi na la kuangalia leo, kwenye malango yako kuna nini? Bwana amekuwezesha eneo gani? Ili eneo hilo alitumie, akuletee uzuri kwenye malango yako, aibarikie kazi yako, akujaze utajiri, akujaze heshima kwenye maisha yako. Kwa kama lango la kazi hatulioni kwamba limebeba fursa, tutapishana na Mungu malangoni. Bwana anataka awezeshe watu mjini, wewe hauko mjini, Mungu utamuona.
Bwana anataka awezeshe watu mashambani, wewe hauko shambani, Mungu utamuona. Maana yake kama hauko mjini na kama hauko shambani, kwa lugha rahisi, wewe utakutana na Mungu mahali popote. Jioni ya leo chukua hatua. Biblia inasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Kristo, sisi ni shamba la Mungu. Haleluya. Narudia tena haleluya. Narudia tena haleluya. Narudia tena haleluya. Sisi tu wafanyakazi, wafanyakazi pamoja na Kristo, sisi ni shamba la Mungu. Kwenye lango lako unafanya nini? Kuna mambo saba lazima uyatambue na uyasimamie kwenye malango yako. Jambo la kwanza, tambua utajiri wetu umefichwa ndani ya kazi za uzalishaji mali. Tambua utajiri wetu umefichwa ndani ya kazi za uzalishaji mali. Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Kwa hapa tusidanganyane. Kuna watu wanafikiria kwamba nikisema uwe tajiri na wewe ukaenda kulala, utajiri huwezi kuupata. Mimi ninapotamka baraka kwa jina la Bwana Yesu, kama neno linapo ama linavyoniamuru, ninasema naibariki kazi ya mikono yako. Lazima mikono yako iwe na kazi. Na jioni ya leo Bwana aibariki kazi ya mikono yako. Narudia tena, Bwana aibariki kazi ya mikono yako. Inaweza ikawa ni kazi ya ofisini, inaweza ikawa ni kazi ya kusoma, inaweza ikawa ni kazi ya kufuga, inaweza ikawa ni kazi ya biashara, inaweza ikawa ni kazi ya ajira, inaweza ikawa ni kazi ya kilimo, lakini kazi ni kazi. Mungu aibariki kazi yako. Kitabu cha Mwanzo 39 tunamuona mtu wa Mungu Yusuf akiwa nyumbani kwa Potifa. Potifa yeye alinunua mfanyakazi. Biblia inasema Yusuf akauzwa kwa Misri, jina lake Akida, anaitwa Potifa. Na maandiko mahali pale yanasema Bwana akawa na Yusufu. Wapi? Twende Mwanzo 39. Mwanzo 39 mstari wa 2. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamuweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote, yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Bwana asifiwe. Naongea na kanisa, Bwana asifiwe. Hapa tunamuona Yusufu. Biblia inasema Bwana akawa na Yusufu kwenye malango ya kazi nyumbani kwa Potifa. Wewe baba, wewe mama umeajiriwa, leo Bwana awe pamoja na wewe huko unakofanya kazi. Anayenielewa aseme amina. Mungu awe pamoja na wewe, awe pamoja na wewe. Kwa hapa tunamuona mtu wa Mungu Yusuf kaajiriwa, anafanya kazi. Potifa hajui cha maombi. Potifa yeye anaangalia mfanyakazi wake anadharisha nini. Potifa akagundua kwamba huyu mfanyakazi niliye naye Mkono wake ni mkono unaofanikisha. Biblia inasema akampandisha cheo na akamkabidhi kazi kubwa, akampa fursa kubwa, kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Mkono wenye bidii utajirisha. Mkono wenye bidii utajirisha. Na Mungu awe na mkono wako. Hebu nyosha mkono mmoja juu na wa pili. Sema, "Hey Bwana Yesu, mikono yangu hii inafanya kazi, nami naomba uwe na mikono yangu kila nitakalogusa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye shamba. Hey Yesu, unifanikishe na unistawishe. Na kuanzia leo, we mikono yangu unabeba ustawi, na nitakaloligusa litafanikiwa." Amen. Lakini Bwana anasema hatendaye mambo kwa mkono mlegevu. Maana yake kuna watu wana mikono milegevu. Bwana anasema huyo mtu mwenye mkono mlegevu hatafanikiwa, hatakuwa maskini, kwa sababu fursa zake amezifunga yeye mwenyewe. Pointi namba 2. Hili lango la fursa likufungukie. We baba, we mama, we kijana, uwe na mkono wenye bidii. Kitabu chako ukurasa wa 19, Mithali sura ya 10 mstari wa 5. Akusanyaye wakati wa hari, wakati wa mavuno, ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Kuna watu kazi yao ni kulala. Wazazi wanalipa school fees ukasome, wewe unalala. Wewe ni mwana mwenye kuaibisha. Nakumbuka wakati uko sekondari tulikuwa na wanafunzi wenzetu kama wawili hivi. Sisi tukiingia darasani, wao wanaingia porini. Tulikuwa na pori letu tunaliita chaka, wao wanaingia chaka. Kwa tukasoma, mmoja tulipofika kidato cha pili akakamatwa na mtihani wa kidato cha pili, mwingine akasave. Lakini tulipoenda kidato cha 4 hakutoka. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wake wanalipa fedha ili yeye asome, baada ya kusoma anaenda chaka. Watu wao walipewa talanta, mmoja alizika. Jioni ya leo ninakuombea kwa jina la Yesu, uwe na mkono wenye bidii, usizike talanta yako. Usiseme sina kazi, nenda kazini. Mchungaji, kazi gani? Kazi iko nyingi. Wakati natafuta kazi, kazi ya kwanza niliyopata ilikuwa ni ya ulinzi wa usiku. Nikalinda. Mimi nimelinda usiku korokoroni. Nimemaliza kidato cha 4, nafika mjini hapa bila bila. Unafika hapa kila kitu ni pesa, una mahali pa kula. Unadoea mpaka jina lako linabadilika. Kila wakati unaenda kusalimia kwa brother, unaenda kusalimia kwa nani, unaonyesha una upendo, kumbe ni upendo njaa. Siku moja wakanishtukia kwamba mimi sina upendo, ile ni upendo wa chakula. Siku hiyo shemeji alinikomoa.
Nimefika vizuri, kakuta kapika wali maharage ya nazi, unanukia. Kafika pale nikajibaraguza na salimia. Akapakua naona. Alafu akachukua kinani cha chai, kile kisahani cha chai, kisosi. Jitu mipande miraba miwili namna hii. Akaniwekea pale tu maharage na nini. Nikamuelewa. Haleluya. Nikashukuru, nikara, nikapiga na maji jagi zima. Nikaendelea na safari. Maana yake share yako hakuna. Bwana asifiwe sana. Nikajifunza kwamba nikitaka kumuona Mungu kwenye maisha yangu, sitampata Mungu kwenye mfuko wa mtu, nitampata Mungu kwenye fursa zake. Kwa nikavua cheo nilichokuwa nacho cha Nshomile. You know Nshomile? Sisi kabila letu tuna neno letu linaitwa Nshomile. Kwa mimi Nshomile kidogo, maana yake nimesoma. Nshomile maana yake nimesoma. Haleluya. Kwa nikaacha ujinga. Kujua Kiingereza na kulala njaa havina uhusiano. Kwa nikagundua hapa nikileta janja janja ya kwamba kwa sababu nimesoma, nimemaliza kidato cha 4, siwezi kufanya kazi fulani, nitaiba. Mama yupo, baba yupo, nafanyaje? Kwa nikapata ile kazi nikaifanya kwa uaminifu. Kutokea kwenye kazi ile ya ukorokoroni, Mungu akaniona. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Unaweza usielewe, wewe umezaliwa labda umekuta kila kitu kimepangiliwa. Sisi wengine tulikuta maferi yote yamepanguka. Bwana asifiwe sana. Namba 3, hakikisha una mradi wako wa kilimo, wa ufugaji, wa biashara au mradi wako wa kazi. Uwe na mradi wako. Kwa nilichokifanya, ninalinda usiku, asubuhi nikaandika ubao sehemu fulani, Mabibo kule mwisho, Mabibo, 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 Mabibo. Mabibo kuna eneo moja lilikuwa inaitwa Muleba. Wale wa zamani wanajua, si kama bado ipo Muleba, Muleba ba. Wale watu wa Muleba ndio kwetu kule. Nikaenda nikaomba nafasi pale, nikaandika bango, mwalimu wa Kiingereza na Kiswahili, hesabu na science Kim anapatikana hapa. Kama mganga kienyeji anaweka bango, na mimi nikaweka bango pale pale pembeni mwa mganga kienyeji. Siku hizi zamani hakuna namba. Unaeleza anapatikana pale. Unanielewa lakini? Kwa nikagundua kwa elimu nilionayo sishindwi kumfundisha mtoto wa shule ya msingi hesabu na Kiingereza na vimudu vya primary. Vingine mimi sigusi. Kwa nikaweka bango langu, nikaomba pale kwenye familia ya watu wa nyumbani kwetu wale, wakanipa. Nikaanza kufundisha tuition. Holo, sema amina. Hakikisha una mradi wako. Kwa sababu wale waliona micho kambaya, wala walikuwa wanitozi kodi. Nikafundisha pale, nikaanza na mtoto mmoja, namkumbuka jina lake. Nikapata wa pili, nikapata wa tatu. Nilipokuwa nakwenda kwenye maombi kanisani, namwambia Mungu, kazi yangu uibarikie. Watoto ninaowafundisha waelewe zaidi ya kuelewa, ili wafanyike lango la kupata watoto wengine. Nikaiombea kazi yangu, Mungu akanisikia. Baada ya muda mfupi nikawa na watoto 30 mwaka 94. Nikitoka kufundisha usiku naenda kulinda, na mishahara miwili hapo, kumbuka. Sijanunua moka sina mimi. Bwana asifiwe sana. Kiingereza najua, najua hatari danger. Sina shida zaidi ya hapo. Bwana asifiwe sana. Hakikisha una mradi.
Haijalishi mradi wako una saizi gani, ili mradi ni mradi wako, Mungu ataonekana kwenye mradi wako. Shida tulionayo, tunaogopa kwanza. Kitabu cha Mithali 12 mstari wa 11, alimaye shamba lake, shamba lake sio la mjomba, shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afanyaye mambo ya upuuzi ana ufahamu. Kwa kwenye kanisa kuna watu wanalima mashamba yao, kuna watu wana biashara zao, kuna watu wana miradi yao, lakini na wapuuzi wapo. Sio mimi niliyesema, Biblia. Kuna watu ambao ni wapuuzi tu, hawezi kufanya kazi, hawezi kujishughulisha, anajivunia karama isiyozaa chochote. Hawezi kushika, hawezi kushika, hawezi kushika. Siku moja nilienda kwenye shamba la mama mmoja, ana kuku wengi kweli. Kaniambia, mchungaji, nasikitika sana. Kwenye shamba hili nimejenga gorofa, shamba la kuku, nimepata pesa, nimejenga mpaka na gorofa. Lakini wanangu wakija kugusa mavi ya kuku, yani wanagusa kwa kijiti. Gorofa walioni, lakini limetoka kwenye mavi ya kuku. Wanazunguka na mavyeti ya degree. Shomile, shomile, so what? Utapishana na fursa kwa sababu ya mambo ya upuuzi. Utaki kuanzia chini, unataka kuanzia juu, haiwezekani. Ni wachache sana. Baba, mama, shamba lako liko wapi? Wewe kijana, wewe rafiki yangu, mradi wako uko wapi ili Mungu aonekane huko? Fursa iko shambani. Lango la fursa ni kazi. Ndani ya kazi yako kuna maisha ya kiroho na kuna maisha ya kiuchumi. Saa ya kutoa sadaka inabidi wakati mwingine uiname hivi. Sio kama unapenda kutafakari. Wewe na kikapu mna uadui, huna cha kutoa. Inabidi uiname kikapu kipite namna hii. Halo, leteni sadaka nyumbani mwa Bwana. Kama hatuna cha kutoa, kuna sababu iliyosababisha tukakosa. Kuna wengine tumezika talanta, kuna wengine tumezika elimu. Wazazi wamekupeleka sekondari, umemaliza kidato cha 4, umemaliza form 6, umemaliza chuo, unaendelea kula ugali wa mama. Nasubiri baba afe urithi nyumba ukauze baadaye. Na afi mtu. Tunaomba maisha marefu 120 mwanangu. Wewe kama unapiga hesabu kwa sababu mzee wako ana mali anakufa kesho, sumu hatunywi na kufa hatufi vile vile. Tuna watoto wenye mambo ya upuuzi, wanakula hesabu vichwa vyetu, wanawaza tufe nini wachukue magari, wanawaza tufe nini wachukue nyumba, wakati nalinda ulikuwepo wewe. Mimi nimelinda usiku, unataka nini wewe mwanangu? Nife mimi? Misifi. Lazima vijana tuwe na mtazamo chanya. Yule yule Mungu aliyemfanikisha baba yako, aliyemfanikisha mama yako, akajenga nyumba, hajabadilika, ni yeye yule jana leo. Nenda kafanye kazi yako, acha mambo ya upuuzi. Tuna watoto wapuuzi puuzi tu.
Nataka uoe huko nyumbani kwa baba yako. Unaoa kwenda wapi baba yako? Kaoe kwako huko. Sio kosa. Sisi kwetu kijijini ukitangaza kuoa mzee anafurahi. Kaondoa mtu tegemezi nyumbani kwake. Siku tu umemleta mwali wako tap, asubuhi na mapema, ukimaliza kumsalimia mzee, tunakushika mkono, tunakukatia bustani yako pale, shamba la migomba na mti mmoja kwa ajili ya ujenzi. Wala upewi miti ya maana, mmoja enyomio. Alafu mzee anakwambia kaombeombe, kanunue miti, ukimaliza kujenga njoo nitafute nikakuwashie moto nyumba. Hapo sasa ndo mtu unaona sasa anaweka mikono mfukoni, anaweka kichwani, anajipangusa, anafanya hivi, anakumbuka kumbe nimekurupuka kuoa. Haya, kumekucha. Mtoto wa watu yuko ndani na kwetu lazima uondoke. Huwezi kukaa kwa baba yako na mama yako ukaleta visa. Mwisho mama yangu, mke wangu ataitwa mchai wa nini? Si nikae naye mchai wangu. Hebu ondoa huyo kimbembe. Ai, sema amina kwa jina la Yesu. Ule mbanano umezalisha mpaka mama zetu wanaitwa wachawi. Mbanano tu. Lakini mama yako akikaa kwao na wewe ukakaa na mke wako, uchawi wanarogana saa ngapi? Hawaonani mlangoni wala getini. Kila mtu ana lango lake na kutokea. Vigeregere wenye vigeregere vyao. Kwa wale vijana wenye mambo ya kipuzi, leo acheni upuzi kwa jina la Yesu. Kafanye kazi zenu wenyewe, katafute biashara, kajenge nyumba zenu, tafuteni viwanja. Mungu yuko pamoja na nyinyi. Usiogope umande. Ongeza makofi, anayenuna mwacha anune, tutakutana baadaye. Inachoma injili ye. Inachoma injili ya Yesu. Makofi ya shangwe na vigeregere, injili ya Yesu inachoma. Kijana unabeba chuma, unakula ugali wa mama. Una bahati baba yako mpole. Ungekuwa ni mimi unabeba chuma na kukata kofi na chuma chako. Halafu ninamrisha bausa. Kazi hiyo haiwezekani. Beba chuma ukale hela yako. Beba chuma ule ugali wako. Beba chuma kula miogo yako. Acha mambo ya upuzi. Vigeregere wenye vigeregere leo lazima tuwatoe watu wanaobeba upuzi waondoke kwetu. Sema amina. Jambo la nne linaloleta fursa malangoni, hakikisha kazi za mikono, hakikisha kazi za mikono yako ziwe na bidii na maarifa ili usipate hasara. Kuna watu hawana maarifa kwenye kazi zao. Mithali 12 mstari wa 24 na 27. Bwana anasema mkono wenye bidii utatawala. Amen. Bali mvivu atalipishwa kodi, alipe tozo. Mtu mvivu apiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Hapa naongelea mawindo. Huwezi ukala samaki akiwa kwenye maji. Lazima uwe na mbinu ya kwenda kumvua, ndipo umtokose au mchome au mkaange, ndipo mle. Ina maana gani mchungaji? Kwa nini watu wengi wanapata hasara? Ubosi. Mwambie jirani yako usiwe boss. Usiwe boss. Uliwahi kujiuliza Kwa nini Wahindi huwa wafilisiki ovyo ovyo? Ukienda duka la Muhindi unamkuta baba, unamkuta mama, unamkuta mtoto, wote wamo humo ndani. Ukifika wanakuambia bosi karibu. Lakini wewe na mimi tukizipata, unachobadilisha cha kwanza ni mavazi. Kama ulikuwa mwanaume unaanza kuvaa kaptula, ulikuwa ni dada unaanza kuvaa kimini, umepata hela. Hizi pesa zenyewe zinafanya watu wanakuwa wewe. Ulikuwa unavaa cheni shingoni, sasa unaiweka mguuni. Pesa imekutembelea. Tunawaona vituko vyenu. Acha niwaambie leo, wewe endelea kuweka tu, hamna shida. Kisa hela. Wewe umeokoka, cheni mguuni ya nini? Unajua maana ya cheni kukaa mguuni? Sijasema. Punga mkono wako juu. Baba mwenye heshima, unabadilisha mavazi. Funguo unaning'iniza, unavaa kaptula na nini? Vaa tu, haina shida, unasikia joto. Lakini sababu inayokufanya usivae kaptula leo, huna hela. Ukipata hela unavaa kaptula. Umekuwa mwanafunzi wewe. Sipingi kaptula, lakini ninaona vituko vya vihela hela vidogo vidogo vinabadilisha watu. Tuna shida Waswahili bwana. Mungu atusaidie sana. Punga mkono, sema Mungu nisaidie. Bwana amekupa fedha. Mbona huyu Muhindi tajiri habadiliki? Ni bahati mbaya au bahati nzuri nimeanzia kwenye biashara. Kuna matajiri na wafahamu hapa, mimi nimewahi kufanya nao kazi. Lakini utajiri wake unaosema wewe, yeye hasemi. Nilimfuatilia mzee mmoja mwenye kiwanda cha mafuta cha Mza Oil. Wangapi wanawe kula mafuta ya Kolie? Wangapi wanawe kula mafuta ya Kolie? Si ndio mnakangia kila siku. Yule mzee tunafahamiana, tulikuwa tunafahamiana. Lakini mimi nikamfuatilia. Anafungua duka saa ngapi Kitumbini? Nikagundua muda anaofungua saa 3 na kuendelea. Akifunga ile saa 11 jioni anakwenda kiwandani. Nikaenda kiwandani nikamkuta saa 6 usiku. Mzee Zakaria, Aruni Zakaria. Mimi kwangu nilikuwa napata darasa. Ningekuwa na hela kama hiyo, ningekuwa kiwandani mpaka saa 6. Natafuta nini? Akili ya Mswahili. Lakini asubuhi wanaye wapo, wanasimamia kiwanda. Akimaliza huku anakwenda na oda kiwandani, anasimamia kupakia magari, anasafiri usiku ya kwenda mikoa yote ya Tanzania. Alafu kimuona unasema fisadi, fisadi mwenyewe. Biblia inasema mkono wenye bidii unaamka saa ngapi, unalala saa ngapi, huo ndio utajiri wako. Mimi hapa kila siku naingia saa 10 alfajiri, kila siku ya Mungu 10 alfajiri hapa ndani. Narudia kila siku saa 10, kawaulize walinzi hapa, naingia saa 10 mimi hapa. Kufanya nini? Ninayokufundisha ninayasoma alfajiri, akili ikiwa nzuri nayaandika. Ikifika saa 2, watumishi wa Bwana wanaonisaidia wanafika saa 2. Mimi nafika, mtu wa kuchapa nampa makaratasi, akimaliza kuchapa huku nazunguka zunguka naangalia wengine wanaofiatua, si wanaofanya nini, ili mradi shughuli ziendelee. Kuna wengine wananinunia, ni jambo la kawaida kununiwa, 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 kununiwa. Ukinikuta kwenye kazi nasimamia, sio mimi unayemjua mimi. Wakupigwa vipepsi wanachukua kwa jina la Yesu. Kwa nini?
Tutapata hasara. Tutapata hasara tukiendekeza bila bidii ya kusimamia kazi. Tukileta ubosi, uchungaji, uaskofu, tuafa. Unanielewa? Unanielewa? Mkono wenye bidii utajirisha. Tunapoingia hapa Ijumaa, tunaomba, tunahubiri Jumamosi, ni bidii. Hapa nimesimama. Mimi nimeanza maombi saa 6:30. 6 kamili nimeamka nikaoga. Leo leo hapa hapa kanisani kuna bafu. Kapiga maji, nikamaliza kupiga maji. Nikavaa nilivyovaa. Kaja hapa nikasukuma maombi mpaka saa 9 kasoro, nikaingia ndani kuandika. Nasoma naandika, nasoma naandika, nasoma naandika, nasoma naandika, naomba mpaka alfajiri, sijalala tena. Kama mimi naweza kuamka saa 6 ili kuandaa ibada ya namna hii, haiwezekani wewe ulale masaa yote unaamshwa na simu. Tofauti yangu mimi na wewe sio Mungu. Tofauti yangu mimi na wewe, tunatumiaje fursa ya kazi? Mimi hapa nipo kazini, rafiki yangu. Kazi niliyopewa na Mungu kukufungulia malango, na leo malango yako yafunguke. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa nini unalala? Mimi nimewahi kuajiriwa na Wahindi mwaka 1999 mpaka mwaka 2005 mimi nilikuwa ninaajiriwa. Kanuni ya kazi tulikuwa tunaingia saa 2 asubuhi kwenye kampuni ya Wahindi. Bahati nzuri mimi nikafika, nilipoajiriwa nikapewa kicheo kidogo cha kusimamia godown, nikawa kama manager ama in charge. Nimesomea mambo ya stores management and stock control, wakaniweka huko. Wakati wenzangu ndani ya store wanategea, mimi ndio bosi wao na wasimamia. Nilikuwa na mtihani mgumu, wengine walitisha kunipiga kabisa. Unajifanya Muhindi. Jamani, tumekuja kufanya kazi, mimi nakuaje Muhindi sasa ngozi yangu nyeusi? Watu wako razi kulala kwenye maboksi, wako watu lazi kutegea, lakini tumewekwa tufanye kazi za watu, tunalipa mshahara. Nikajifunza somo. Lakini nataka nikwambie nini? Mimi nilichokifanya kwa sababu ya majukumu yangu, nilikuwa naingia saa 2, natoka saa 2 usiku kazini na Wahindi. Wao na magari, mimi napanda daradara, gari halinihusu. Nilichokuwa naangalia ni kutimiza majukumu yangu ya siku. Mchungaji, unahubiri ama unasimulia? Nahubiri. Mkono wenye bidii utajirisha. Kumbe kule juu wananiangalia. Tofauti yangu na ya Waswahili wenzangu sio elimu, bidii ya Katunzi. Siku moja nikaona naitwa na mabosi wenye mradi, walikuwa wanakaa nje ya nchi. Wakaja. Kaambia tumesikia sifa zako nzuri, tumeambiwa wewe kabisa umeokoka. Kaambia naam. Kuanzia leo tunaomba uwe meneja wetu katika kampuni yetu iliyoko kwenye visiwa vya Zanzibar. Kwa nikapata nafasi, si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya uaminifu na bidii. Nikaenda Unguja. Mshahara niliopewa mara 5 nilikuwa napokea nikiwa Lugalo. Bwana sifiwe sana. Nikafika kule nikapewa gari, nikafika kule nikapewa nyumba, gari lenyewe sijawahi kuendesha, nikapewa na mtu akunifundisha, nikaelewa na mimi nikakata kishoka cha bidii. Weka makofi yako Bwana kwa Yesu Kristo. Fursa ya kazi unaitumiaje? Fursa ya kazi unaitumiaje? Wewe umeajiriwa, je una bidii? Je unazalisha ama umezika talanta? Wakati watu wanatafuta kazi, mimi niliacha kazi mwaka 2005.
Baada ya wito ndani nikaacha. Wahindi wananishangaa. Where are you going? Kaambia kuhubiri. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa nikaacha kazi. Wakataka waniongezee mshahara mara 5, nikasema no, naenda kuhubiri. Kwa nikauacha mshahara, nikaacha gari lao, nikaacha nyumba zao, mimi nikarudi zangu kufanya kazi ya Mungu. Mkono wenye bidii utajirisha. Ninarudia, mkono wenye bidii utajirisha. Wakati wewe unasema hakuna kazi, sisi kazi tumeacha. Lakini nani ampe mtu kazi? Anayetaka alale saa ya kazi, anayetaka alale saa ya biashara, anayetaka alale saa ya kutoa huduma, yeye kalala, haiwezekani. Namba 5, usipende usingizi, yaani kulala, bali tenga muda wako vizuri, komboa muda, zalisha mali kwa kadri iwezekanavyo. Kitabu cha Mithali sura 19 mstari wa 15. Uvivu humtia mtu katika usingizi. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Usipende usingizi, usije ukawa maskini. Mithali 20:13. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Leo tunajenga ili kanisa, lakini ukitukuta hapa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, hatufanani hivi na suti. Tumekula vumbi la maana. Vumbi aliniondolea uchungaji. Kile ninachokipata kwenye mikono yangu na kitumiaje kama fursa? Tuliweka hapa mainjinia waliosoma. Tofali moja walikuwa wanatujengea shilingi 870. Nikaona huu ujinga. Kaambia kwa herini, mlizokula zinatosha. Wanakula 870, wanatumia mafundi hawa hawa, na mimi nikasema ni injinia. Sema amina kwa jina la Yesu. Nikamlipa injinia wa kusupervise tu, sio kusimamia. Anakuja naangalia amefanya vizuri, nikamwambia sawa, chukua chako. Lakini mimi ninasimama na wale kile kile walichokuwa wanalipwa wao 300, mimi nawalipa. Nimesave shilingi 500. Hujapiga makofi kwa sababu uelewi. Unaweza ukajenga nyumba ukafilisika. Unaweza ukaanzisha duka ukafilisika. Unaweza ukaanzisha mradi ukafilisika, kwa sababu hao nao waweka bila kuangalia vizuri, wanakuwa parasite, wanakunyonya. Wanakuwa kama kupe tu. Fursa unaitumiaje? Ukitaka ubosi unaulipia. Nasema ukitaka ubosi unalipiwa. Nasema ukitaka ubosi unalipiwa. Bwana asifiwe sana. Jengo la nyuma lile nimemlipa fundi engineer milioni 165, 69. Fundi tu. Kisa na degree. Unapiga hesabu unagundua hapa napoelekea naelekea Kimara Baruti. Baruti itanilipukia. Kwa ni lazima wana wa Mungu kile mnachokipata kitumieni kwa akili, kwa maarifa, kwa akili, kwa maarifa. Naongea unayepata mshahara, usirushe mshahara, weka akiba. Namba 6, kabiliana na mazingira yote. Endapo kuna fursa, usiogope mapoli. Kama unataka mali, geuza mapoli kuwa utajiri wako. Nimesema kabiliana na mazingira yote. Endapo unaona mbele kuna fursa, usiogope pori. Kama unataka mali, geuza mazingira, mazingira yasikugeuze wewe. Kitabu cha Mithali 24, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Wengi mnafahamu kipindi cha kupanda ni kipindi cha vuli, kuna mvua inanyesha. Nimesema Mithali 20 mstari wa 4.
Bwana asifiwe. Narudia, Bwana asifiwe. Namba 6, kabiliana na mazingira. Anasema mtu mvivu hataki kulima. Wakati wenzako wanakwenda kazini, wewe unaendaga wapi? Tuna kina mama hapa, lazima niwaseme kidogo, ambao mmejipa majina na vyeo vya mama wa nyumbani. Cheo kibaya sana kile. Mimi mama wa nyumbani. Mama nyumbani, bingwa ukaanga. Unanenepa mpaka nywele, lakini uangalii mbele. Likitokea la kutokea, wewe ni mgeni wa nani? Mama wa nyumbani, mgeni wa nani? Bwana aliwaambia wana wa Israeli, Musa, Kutoka sura ya 11 mstari wa 3, nenda kawaambie wanawake, nenda kawaambie wanaume watake fedha kwa Wamisri. Kasome Mithali 31. Wanawake wa Biblia huamka na mapema na kufanya kazi. Kwenye malango yako mama kuna fursa. Mimi nimesomeshwa na mama yangu. Baba alikuwepo. Baba huwa asomeshi. Sema amina. Baba yangu asomeshaji. Na anajua. Bwana asifiwe sana. Kama mama asingekuwa na bidii ya kutafuta kilicho chake, tukaweza kuona hao wanangu wasome, leo tungekuwa wageni wa nani? Anajua Mungu mwenyewe. Mama yangu alipokufa tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 90, akiwa na miaka 36, kafa mama. Niko form 1. Nilijua nimefiwa. Wakati wengine wanalia, wewe unajua hapa shule kwa heri. Sio ukaona watu kwenye msiba wengine wanalalia majeneza pale, ni mambo mengi. Baba umeenda, umeenda na school fees. Baba umeenda, umeenda na chakula. Baba umeenda, umeenda na mtaji. Kila kitu, kodi ya nyumba baba kaenda nayo. Unaomboleza pale. Unalia mara mbili. Ukiinua macho uoni mbele, mbele yako alikuwepo baba yako na mama yako, hawapo. What can you do? Mama kafa. Nafunga shule mwezi wa 6. Kaniacha Januari, mwezi wa 6 nakutana, nafunga shule tu na jeneza mlangoni wananiita. Mama yako kafa. Siku nimefunga shule. Ninafanyaje? Tukaenda nyumbani tukazika. Vile virambi rambi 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 kidogo vile vikatusaidia kidogo, tukarudi shule. Nilipofunga msimu wa pili sikurudi. Naingia form 2, naomba nauli shilingi 1000 miaka hiyo. Kamwambia mzee, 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 narudi shule. Akamwambia najua nauli. Akamwambia kauze nyumba ya mama yako, kaacha nyumba Mwananyamala pale, kauze ukasome. Kamwangalia mzee, ni baba, baba yetu uliye mbinguni. Ninahubiri, baba yangu bado yupo. Inawezekana na ujumbe huu akauona, aliniambia hivyo. Baba, si unakumbuka? Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Nakufundisha. Inawezekana wewe una baba mzuri, lakini wewe ndio gaidi mwenyewe. Kuna wengine sisi bwana aliyejua anajua. Nikaenda kwa mjomba akanipa 500, nikaenda siku ya nani, mama alikuwa ameacha kitenge, kauza kitenge, kapata 500 ya pili, nikarudi zangu shule, sikurudi nyumbani tena. Kutangu kidato cha pili msimu wa pili, mimi nilikuwa nalima mashamba ya walimu nipate karamu, nipate sabuni. Sijui wenzangu wanakuja na vinguo vipya vipya. Siku hizi mtoto anakwenda shule kuletea shopping mpaka unashanganikiwa. Shopping la maana kweli kweli.
Shopping. Nyinyi hamuelewi. Watoto nyinyi. Nyinyi watoto nyinyi hamuelewi. Ni wachache tuliosoma kwa raha. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ndio maana tuna akili za maisha pia. Mtoto anakwenda shule, anataka begi linalowaka. Unaenda wapi? Shule. Hujamfanyia shopping ya maana, ananuna mdomo ule. Una wakununia, sisi wengine wakununia hawakuwepo. Ukinuna unachukua mikwaju mitakatifu mpaka utacheka mwenyewe. Ukamnunie mzee. Ai, acha nicheke leo. Ukamnunie baba. Baba yangu mimi huwezi kumnunia. Danger, hatari. Au nuni? Au nuni? Hatari sana. Mungu we. Jigo magoi piana. Haleluya. Mungu ni Mungu wa huruma. Bwana sifiwe. Unanuna. Mama unanuna. Binti unanuna, kaka unanuna. Unamnunia mama yako, baba yako. Unazila kura, zila. Sisi hatukupata hata nafasi ya kuzila. Ukizila unakuta watu wameramba kabisa, bila bila. Kwa unazila, mambo ya kijinga kabisa. Hebu mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa hiyo nikakaa kwenye mazingira yale, lakini nikaona kwenye mazingira yale kuna fursa ya kulimia walimu nipate kalamu. Ni fursa ile. Nguvu ninayo. Kwani jiendekeze? Kanaomba vibarua barua pale na piga piga kidogo pale Sengerema sekondari. Nikamaliza kidato changu cha 4 nikaingia mjini. Zamani zile huwezi kwenda form 5 wala form 6 mpaka ujaze self form. Mimi self form sikupewa kwa sababu kwa sijalipa karo miaka yote. Kwa hiyo sikuchaguliwa kwenda kokote. Nachaguliwaje bila kujaza? Haya, wewe kuchaguliwa hata kuchaguliwa chaguliwa wakati mlango uko wazi. Bwana asifiwe sana. Hebu mpe Bwana Yesu makofi kwanza. Ongeza makofi. Geuza mazingira, mazingira yasikugeuze. Usiache shule kwa sababu huna wa kusaidia. Usiache biashara kwa sababu huna wa kushika mkono. Usiache kazi kwa sababu huna godfather. Mungu wa mbinguni awe baba yako, atakusaidia. Leo mimi ningeacha shule nikajaa upepo, nisingekuwepo hapa labda. Bwana asifiwe. Kwa nimesema geuza mazingira. Pori lolote likate liwe shamba. Mazingira magumu ndani mwake kuna fursa yako, pita mahali hapo, nenda. Kila mtu hapa ana pori lake. Kila mtu hapa ana pori lake. Narudia, kila mtu hapa ana pori lake. Inawezekana ofisini kwako ni pori, lakini ndani ya pori kuna fursa. Usiache kazi. Inawezekana ndoa yako ni pori, lakini ndani ya ndoa yako kuna fursa. Usiache ndoa yako. Inawezekana pale ulipoajiriwa hawakuchekei, wewe komaa umo umo, kuna fursa yako, chukua chako mapema. Sema amina kwa jina la Yesu. Pori Yakobo aligeuza mazingira magumu yakawa mazingira ya baraka. Mazingira yasikugeuze, mazingira yasikugeuze, bali wewe geuza mazingira. Nakupa mifano ya uhalisia. La mwisho, tengeneza kazi yako, zalisha na utunze hiyo kazi, ndipo utapata fursa ya utajiri. Mithali 24 mstari wa 27 hadi wa 34. Kitabu hiki kina mambo mengi, Mungu atakusaidia. Biblia inasema tengeneza kazi yako nje. Kila mtu awe na kazi yake nje. Jifanyie kazi yako tayari shambani. Ukisha kufanya hiyo kazi, jenga nyumba yako. Si kama umeelewa? Tengeneza kazi yako, Maana yake ndani ya kazi yako ndimo ilimo nyumba. Leo watu wanaanza na nyumba, wengine wanaanza na magari, hawaanzi na kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapopata fedha, unapopata talanta, waza kuwekeza, kufanya biashara, kuzalisha faida. Sema amina. Sema amina. Kuzika talanta ni namna hii. Unapopata mshahara unauwekeza wapi? Elimu yako umeiwekeza wapi? Kipi kinachoanza? Inaanza nyumba, inaanza kazi. Inatakiwa ianze kazi. Nyumba inapatikana ndani ya kazi, sio nyumba inazaa kazi. Lakini leo wewe una mradi lakini una nyumba. Hongera. Hongera kujenga nyumba. Mbona usemi amina? Leo una gari lakini una kazi. Hongera kuwa na gari. Lakini baada ya muda gari inataka matengenezo. Nyumba inataka matengenezo. Nina maana gani? Sisemi usijenge nyumba, lakini kabla ya kujenga nyumba kuwa na mradi utakaofanya uishi kwenye nyumba yako vizuri. Mchungaji wewe ndo unasema, nenda Kumbukumbu la Torati 8 anasemaje? Alianza na nyumba, alianza na kazi. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 18. Anasema utakapokuwa umeingia kwenye ile nchi Tanzania, umezaliwa Tanzania, ni nchi. Bwana asifiwe. Bwana anasema utakapolima, utakapofuga, utakapooa, utakapoolewa, utakapofanikiwa, utakapojenga nyumba nzuri. Kwa leo mwalimu anapata mkopo, anakopa kazini, anaenda kununua gari afanane na mwalimu fulani, mke wa mkurugenzi. Na wewe ukate shoka. Shoka baadaye. Bwana amekupa talanta. Kila mwezi una kuku anataga yai la dhahabu, mshahara. Unaenda unauza, unapata faida. Ile faida unaitumia kwenye kazi gani? Naongelea habari ya uwekezaji. Ulikoajiriwa sio kwako. Kule utafanya kazi na wakikupenda sana miaka 60 mwisho unaenda nyumbani kwenu. Je, ukistaafu wewe una miaka 60, unafikiri unakufa? Mungu mwema sana. Unapigwa 30 nyingine. 60 ongeza 30 ngapi? 90. Mungu akupe. Kwa niambie miaka 30 unaishije bila mradi? Ndio maana wastaafu wengi huwa wanakufa mapema kwa sababu hawajiandai mapema kwa ajili ya kustaafu. Leo nakuandaa mapema, utakapostaafu uwe na mradi. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Yakobo anamwambia Labani, mzee, nimekutumikia miaka hii 20. Naomba sasa niende nikaangalie mambo yangu mwenyewe. Wakina mama, akina baba, ni lazima kuwa na miradi ya familia. Leo mimi hapa ninasimamia ujenzi wa kanisa kubwa na namna hii, sio mali yangu. Bwana asifiwe. Kuna siku nitazeeka, iko haikemei. Unanielewa bwana? Nitapata wapi chakula? Nitawapa baba maziwa.
Lazima niwe na mradi wa familia kama mchungaji. Narudia, lazima niwe na mradi wa familia kama mchungaji. Ninapata sadaka sawa. Leo hii najenga, baada ya kujenga siwezi nikasema nimepata sadaka sasa nikabembe Ulaya. Kila mtu katikati yetu hapa tunataka uwe na mradi wa familia. Nikija kwako unionyeshe mradi, sio unionyeshe niombee sebule, sebule na niombee na matatizo gani? Unionyeshe, uniambie mchungaji, hili ni duka langu, hii ni kampuni yangu, hili ni zizi langu, nami nibariki zizi lako, zizi lako litakupa kila kitu. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Unaonaje hapa kila mtu awe na biashara hapa? Si mambo mazuri. Lakini leo tunanunua nondo, tunayenunua kwaka tumjui kwa sababu huuzi nondo. Wiki mbili zilizopita hapa nimenunua nondo za milioni 20. Lakini wewe ungekuwa ni agent wa nondo, si unakuja hapo na baba mchungaji, ngoja nikuletee nondo. Unanielewa? Wiki iliyopita hapa, nimelipa milioni 12 saruji. Mifuko 800. Inakaribia kuisha hapa. Iko pale. Wiki iliyopita nimelipa. Nani agent wa saruji hapa? Hayupo. Wiki iliyopita, hiyo iliyopita, nimeagiza malori mawili ya kokoto, manne. Kokoto ya kupiga vile vi pavement, lori mbili. Lori moja milioni 1 laki 5.500. Zimemwagwa mbili. Lori mbili nyingine ziko pale za zege. Sasa hivi lori lile kubwa la zege milioni 2 na laki ngapi sijui. Milioni ngapi nimelipa? Almost karibu 80 million. Wiki iliyopita nimelipa. Mimi nawashangaa muuzi kokoto. Kwa nampigia jamaa mmoja anaitwa Mgosi, Mgosi. Hallelujah. I challenge you. Bwana asifiwe. Jana Ijumaa nimelipa milioni 31 na 62,000 mabati niliyochangisha ya Kagoma. Sasa hivi yako hapo nje hapo, kutoka pale kayaangalie. Usiniulize hela nimepata wapi. Mimi nimejipanga. Bwana asifiwe. Kwa ndani ya mwezi mmoja nimeshatumia milioni 320. Nimeziweka hapa, zipo. Sijatangaza mavyuma si manini, zipo hapa. Ili unaweza usizione kwa macho. Bati ziko hapo nje. Nasema bati ziko hapo nje, hapo mlangoni. Nimewekea mkipita mzione. Mpe Bwana Yesu makofi. Lakini yote hayo, nani anauza bati? Kiwanda cha bati cha Mchina. Kiwanda chako wewe Mtanzania kiko wapi? Nani amekuroga? Niliambiwa mimi hapa na engineer kuweka tarazo hapa chini ni milioni 330. Kununua pale tarazo square mita 2500, kuzinunua mikese milioni 330. Nikakaa chini 330 milioni kuzichangisha humu ndani miaka mingapi? Ya kutosha. Nilichokifanya, niliwahi kwenda China. China kuna mchina wangu. Nikaenda pale, nikamtuma kijana wangu, kaniletea sample, akaniletea ili dude moja. Nikalipiga picha nikatuma China. Akanipigia picha mashine za kuzalishia wanazozalishia hapa, akanipa. Nikatuma China. Mzigo wa milioni 330 kununua mashine yale hayakufika hata milioni 50. Nikaagiza nikaleta hapa, mpe Bwana Yesu makofi.
Aya, hii kazi ya kuzalisha humu ndani tulikokaa, tumezalisha wenyewe kiwanda hicho pale. Utaongeza makofi leo, lazima akili irudi. Kwa mambo ya kusema hakuna fursa ni makosa. Hatuna macho. Kama mimi mchungaji nawaza kuwa na kiwanda cha pavement, wewe unawaza kuwa na kiwanda cha nini? Cha maneno. Tunalipa pesa nyingi. Hili jengo limeshakula billions of money. Kuna vitu vingine tunaviweza. Nani anauza matofali hapa? Kila tofali hapa tunalinunua shilingi 1000 na ngapi? 1300 sijui ndio wametupunguzia. Nchi sita. Haya, hili jengo limekula matofali mangapi? Tulipoanza kujenga nimeagiza 2000, juzi nimeagiza 2000 bado ipo. Haya, mpaka kuja kumaliza zidisha 1000. Na wewe nani alikwambia usifyatue tofali ukaja ukaniambia mchungaji mimi na kiwanda cha tofali? Nikatai kupa kazi basi unikemee kwa jina la Yesu. Tofali uuzi, mchanga uuzi, kokoto uuzi, nondo uuzi, uuzi msumari, uuzi, unauza maneno. Bebeshi. Ulisata. Unaumwa. Na wauliza mnaumwa? Tumekopa pesa zaidi ya bilioni 2 tumelipa kwa watu nje. Na nilisema maneno haya mwanzo tukiwa Mtongani, mbona hamkuitikia? Kwa tunamenyeka, tunawapa wengine, mbona hatuungishani? Nenda kwa Wahindi Jamatini, wanafanya biashara kule, watu wakimaliza ibada wanapeana business time, business ni card. Sisi tukimaliza ibada tunaombana namba za simu. Oh, hallelujah, sema amen. Ninaongea na kanisa, badilikeni. Anayeuza maji alete maji, anayeuza nondo alete nondo, anayeuza kokota alete kokoto, aliye na hospitali atangaza na hospitali yake watu waende wakatibiwe. Mambo ya ukaakaa bila kubadilishana business, na tuko umati wa namna hii ni hatari sana. Tunapoteza fursa. Bwana asifiwe sana. Tunapoteza fursa. Nani ameleta bidhaa yake sikununua? Hayupo. Kwa nimeeleza haya kwa maana ile. Tungekuwa sisi wenyewe tumechonga mzinga, nyuki wanaingia. Lakini leo nyuki hawaingii, hakuna mzinga. Mzinga tulionao, shetani shindwa, toweka, rika. Na leo tunamkimbiza shetani anayekaa kwenye vichwa. Toka shetani unayezuia watu wasiwe na viwanda. Sema amina kwa jina la Yesu. Fursa. Inua mikono yako juu. Haleluya. Mimi nimemaliza. Bwana asifiwe. Mpe Bwana Yesu makofi. Kuna watu wamesoma, mna degree si mna nini, halafu hamna kazi. Tunahitaji kutoka tulipo. Tunafunguaje mlango wa kutoka hapa? Tunahitaji maarifa sana. Nimeacha vitu vingi. Nimeacha vitu vingi. Lakini wewe ambaye mimi naamini inawezekana ulikwama, inawezekana kufundishwa vizuri, inawezekana kuelekezwa vizuri. Tuonane tuongee habari ya biashara. Biashara ni elimu. Biashara ni taaluma. Biashara watu wanasomea. Biashara watu wanaelekezana. Sina upako leo wa kuombea mapepo. Upako umeshaondoka. Kuombea mapepo sina kabisa leo. Naombea mikakati. Nasema leo naombea mikakati yako. Kama una pepo utakutana naye Jumamosi na Jumapili ijayo. Lakini leo naombea mikakati iliyokwama, mtu atoke hapa aende akafanye jambo jipya. Macho yako auoni, leo Mungu akupe macho ya kuona. Uoni fursa, Mungu akupe fursa. Nasema uoni fursa, Mungu akupe fursa.
Macho yako yaone. Asiwepo mtu katikati yetu anayestahili kufanya kazi anayesema hana kazi. Tuvuke daraja. Nataka wafanya biashara, nataka watu ambao wanaenda kwenye biashara, nataka watu ambao wana mawazo ya miradi mikubwa, kuwa na viwanda. Kinachotangulia ni maono, haitangulii pesa. Lakini kama huna mpango wa kule unakokwenda, hautaenda. Huwezi ukaona kwenda Mbeya ukapanda gari la kwenda Kagera, utajikuta Kagera tu na una ndugu. Huwezi ukawa unakwenda eneo fulani lakini uendi kwenye location. Leo Mungu akupeleke kwenye location. Baraka yako iko Gelali, nenda Gelali. Baraka yako iko Padram, nenda Padram. Baraka yako iko shambani, nenda shambani. Baraka yako iko mjini, nenda mjini. Baraka yako iko shuleni, nenda shuleni. Kuna watu wengine wanalazimisha kusoma wakati kitabu hawaonani na kitabu. Wewe umesoma form 4 yako umemaliza ukapata sufuri. Ukalisiti ukapata sufuri. Umelisiti ukapata sufuri. Jaribu alternative nyingine. Sio kila mtu ni wa degree. Bwana amekupa talanta, tambua talanta yako. Waliopewa neema ya kusoma wasome kweli kweli. Tulipopewa neema ya kuhubiri tuhubiri kweli kweli. Tulipopewa neema ya biashara tufanye biashara kweli kweli. Masiara acha. Nataka watu ambao wanakwenda kuwekeza. Wewe umeajiriwa huko kwa Rabani, unapata mshahara. Baada ya kupata mshahara usile wote. Ili jengo hili, narudia kusema kwa ujasiri kabisa, waulize wenzangu. Siku tunaelezwa na injinia kwa habari ya jengo hili na gharama yake dola 148,000 kipindi hicho, kwenye mfuko wa kanisa sufuri. Lakini mimi nilipofundishwa na Emilian Busara hapa tukiwa bado Sabasaba, kaniambia mchungaji Katunzi, unapopata sadaka, unapopata zaka, usizile zote, weka akiba. Na akataja vitu ambavyo vinafanya fedha yako iwe ya thamani. Jambo la kwanza akasema ardhi. Jambo la pili akatuambia kununua dola. Kwa mimi nikachukua na mambo mengine kununua na hisa na kadhalika. Mimi nilichukua kununua ardhi na kununua dola. Kwa tukimaliza nikapata zaka. Mimi zaka na kwenda kununua dola benki, naweka dola. Dola huwezi ukachange dola kwenda kunywa soda. Mpaka naagiza hili jengo nilikuwa na dola 150,000 kwenye akaunti. Nikalipa kwanza dola 130,000 nikatuma. Nikaja hapa nikapiga kelele, nachangisha habari si ya nini ya nini. Shughuli kubwa. Kuchanga ni shughuli. Unaeleza si vitu gani shughuli, na nyinyi mnaelewa shughuli yenyewe hiyo. Mpaka wengine wanahama. Usihame rafiki yangu, tutiane moyo. Nasema usihame, tutiane moyo. Useme michango imezidi na ujenzi ni mkubwa. Kama unachoachilia, kama unaachana nayo historia ya mchungaji. Bwana asifiwe sana. Mungu atafanya njia mahali pasipokuwa na njia, lakini usikimbie njia, kaa kwenye njia ili Mungu akufanyie njia. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa unaweza ukaona kama nisingeweka akiba miaka 8 naweka akiba, maana yake hili jengo tungekuwa tuko kwenye hadithi. Kidogo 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 tunakigeuza kuwa cha thamani.
Kiweka sadaka ya ujenzi hapa sasa hivi, nikiwaambia wakuhesabie, haizidi milioni 1 na kila Jumapili. Utajenga. Nikisema sadaka nyingine, sijui zaka ya mchungaji, na mimi natia kwenye mkoba, naenda Bukoba. Hili jengo una. Nasema hili jengo una. Naongea lugha ya kawaida kanisani. Lakini kwa sababu tumeamua atuli, tunawekeza. Kila kinachoingia unakitumbukiza. Lakini mimi ninachokiongea nakupa mfano wangu ili uchukue mfano wako. Wewe unapata mshahara ulikoajiriwa, mimi napata mshahara nilikoajiriwa kanisani. Unautumiaje mshahara wako kuwa fursa ya maendeleo kwako? This is my point. Tunakula vyote mpaka tunastaafu? No, usiende huko wanangu. Natamani na mimi kuchunga watu wenye viwanda. Natamani sana. Natamani kuchunga wafanyabiashara wakubwa. Natamani. Ndio tamaa yangu. Lakini tukikaa hapa, mimi nauza mchicha, mwenzake anauza matembele, mwingine matikiti maji. Ndugu yangu, tutakufa na matikiti maji mjini hapa. Let we try to go forward. Twende mbele kwa imani kubwa. Twende mbele kwa mazizi makubwa. Twende mbele kwa miradi mikubwa. Mungu atatuonekania na atalifanya kanisa letu liwe la baraka. Na kuombea. Kama unaumwa uwe mzima kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema, hey, Bwana Yesu, leo ninasimama kwenye lango la kazi. Kazi yangu Bwana uibariki. Biashara yangu nayo ni lango. Wewe lango, lango la kazi, lango la biashara, leo nakufungua kwa jina la Yesu. Wewe malango, lisikie neno la Bwana kuanzia leo. Hakutatoka, hakutatoka kwenye miradi yangu kufa kufa na kuzaa mapoza. Roho ya mapoza toka, roho ya kufa kufa toka, roho ya uvivu toka, roho ya umaskini toka, roho ya mahangaiko toka, roho ya kutokumiliki toka, roho ya kutawaliwa toka, we chuma ulete toka kwa jina la Yesu. Wewe lango langu na kufungua kwa damu ya Yesu. Lango la kazi leo nalifungua, lango la uchumi leo nalifungua, lango la miradi, miradi yangu walioilaani, walioiloga, leo leo wewe ni lango na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lango la biashara leo nalifungua, lango la kilimo leo nalifungua, lango la ajira leo nalifungua, lango la viwanda leo nalifungua, lango la miradi mikubwa leo nalifungua. Hey Bwana, naiomba nguvu yako iletayo utajiri, iletayo heshima kwenye malango. Leo lango langu leo achilia, leo achilia kwa jina la Yesu. Nakataa ufukara, nakataa umaskini kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe lango uliofungwa leo ninakufungua. Lango la kazi leo nakufungua. Lango la biashara leo nakufungua. Lango la ufugaji leo nakufungua. Wewe lango, achilia. Inua mikono yako, tulia. Baba, katika jina la Yesu, Watu ambao malango yao yamefungwa waliambiwa, walitamkiwa kwenye malango wakati wanaingia, wakasema watu hawa hawatamiliki chochote. Inua mikono, inua mikono, tulia. Wewe ambaye umekamata mikono hii, yuko mtu kwenye mlango wako wa biashara wameweka giza. Wewe uliyewekewa giza malangoni, piga kelele, achia hilo lango la biashara. Inua mikono yako juu. Wewe ambaye uliandikiwa sufuri, bibi yako alikuandikia sufuri, babu yako alikuandikia sufuri, na walikuuza kwa washihiri, walikuuza kwa wanua nyota. Wewe upo kwenye malango ya watu unawaingizia fedha. Piga kelele waliochukua hiyo mikono yako, waliochukua hiyo miguu yako, leo wanaiachia. Kuna mtu ameuzwa fedha nyingi mno. Ulipozaliwa uliuzwa, walikupiga bei kwa wafanyabiashara, walisema huyu ana nyota nzuri, wakafanya uganga kwenye jina lako. Wewe uliyechukua mikono hii, ulichukua fedha ya mtu huyu, kazi yake na miradi yake. Piga kelele pepo unayetumia mikono hii kuingiza fedha. Hapo ulipo na kuapisha kwa moto katika jina la Yesu. Wewe lango, lango, lango lililofungwa, piga kelele upo. Uliuzwa na shangazi, uliuzwa na mjomba. Kila unapolala upo kwenye godauni, kila unapolala upo kwenye duka, kila unapolala unahesabu pesa, kila unapolala, kila unapolala, kila unapolala watu wanakumiliki. Piga kelele unayemilikiwa na watu. Natuma moto mara saba. Holy Ghost fire. Baba, nateketeza lango, lango la wachawi, lango la wachawi, lango la wachawi, waliochukua nyota, waliochukua miguu yako, waliochukua mikono yako, waliochukua viganja vyako. Wachawi wapiga ramli, wachawi wapiga ramli, wachawi wapiga ramli, walikupigia ramli, walikupigia ramli, walikupigia ramli kwenye malango yako, kwenye malango yako, kwenye malango yako, kwenye malango yako. Inua mikono yako, naiona ramli, naiona ramli, naiona ramli, naiona ramli, naiona ramli. Walipiga ramli, leo naondoa ramli. Walikupigia ramli, wewe ramli piga, wewe ramli tika, piga kelele sasa, piga kelele sasa, piga kelele sasa. Inua mikono, napiga hiyo ramli, napiga hiyo ramli. Holy Ghost fire, yule aliyerogwa kwa damu ya mwana-kondoo, ninafyeka waliokunyang'anya kazi, walikunyang'anya cheti, cheti cha elimu, shoto kulia kwa moto. Inua mikono yako, yuko moto, yuko moto. Unasomea watu wengine, unasomea watu wengine. Tunatumia dakika ngapi? Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Inua mikono, inua mikono yako, inua mikono yako. Yuko mtu walikamata elimu yako, walikamata elimu yako. Umekaa kwenye malango, wanaingizia watu wao, wanasomeshea watoto wao. Kanisa, inua mikono. Yuko mtu alikamatwa kielimu. Lango la elimu yako, lango la elimu yako ndiyo tatizo lako. Uliposomea, uliposomea, ikotokosa yakatakarabaira, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa, inua mikono, kanisa, inua mikono. Aliyelala kalala, wewe inua mikono yako, wewe inua mikono yako, inua mikono yako. Yuko student, huwezi kusoma. Yuko student, huwezi kusoma. Inua mikono. Akili yako wanasomea watu kwenye vyuo vikuu, kwenye vyuo vikuu, kwenye vyuo vikuu. Lango la kazi, lango la elimu, lango la biashara. Piga kelele lango.
Inyanthula nawo mwana ogu.
Inua mikono yako juu, tulia. Yuko mwanafunzi uliyestahili kusoma, walipoingia darasani walichukua akili yako wanaisomea watu wengine. Yupo wewe uliyechukuliwa kwenye lango la akili, walijua akili yako ndiyo kazi yako. Namuona walichukua unywele wako, wakachukua daftari lako, wamesoma wao, wameendelea, wewe bado unasugua sufuria. Toka tulia. Wewe uliyekaa kwenye malango ya elimu, kuna watu watatu elimu zao zimeshikiliwa. Ndio maana ukiingia darasani unalala, unachofundishwa huwezi kuelewa. Akili yako anayo bibi yako, akili yako anayo mjomba wako, akili yako anayo jirani yako. Yule aliyechukua daftari lako la science, aliyechukua daftari lako la Kiingereza, aliyechukua daftari lako la masomo, piga kelele, fyatuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uliyekaa darasani na mtu huyu asisome, ninaita bado watatu, bado wawili. Ina mikono, ina mikono, ni operation. Wewe inua mikono rafiki yangu, vita ni vita tu. Yeye ambaye amekaa kwenye lango lako, unamuingizia pesa, unamuingizia pesa. Uliwekewa majini, majini ya fedha, uliwekewa majini, majini yanayochukua uchumi. Leo yapige kelele, leo yapige kelele, na kupiga Venus, na kupiga Jupiter, na kupiga Venus, na kupiga Venus, na kupiga Venus, na kupiga sita sita. Ulimchukua huyo mikono para alipoajiriwa, para alipoajiriwa, umechukua mikono yake, unaingizia pesa kwenye kampuni. Piga kelele kwa jina la Yesu, itika. Ina mikono, ina mikono. Kuna mtu aliajiriwa, ina mikono. Yuko mtu uliajiriwa kwenye shirika, kwenye kampuni fulani, kwenye kazi fulani, wakakuchukua huko huko. Tangu uache hiyo kazi, tangu uache hiyo kazi, tangu uache hiyo kazi, una mafanikio yoyote yako? Unaota huko kazini, unaota huko kazini, fyatuka yaka sairabo, toka kwenye godauni, toka kwenye malango ya Jabari, toka kwenye malango ya Wahindi, toka kwenye malango ya Wachina, toka kwenye malango ya Waarabu. Operation yaka sairabo, yaka sairabo, yaka sairabo. Walikuweka malangoni hao Waarabu, hao Wachina, hao Wajapani, hao Wazungu. 666 wamekamata malango. Piga kelele, waachilie mnaowatumikisha leo. Lango la kazi inafunguka. Ina mikono, ina mikono, ina mikono, bado, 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 ina mikono, bado, bado, bado. Hizi kazi za watu haziendi, watu wanafungwa, malango yao ya kazi yamefungwa. Na mtu ukiingia kazini, wewe ni kulala, unafuatwa na inzi tu, unafuatwa na inzi tu. Kwenye malango yako ni inzi tu, kwenye biashara yako ni inzi tu. Yuko mtu umetumiwa inzi, unanuka, unanuka. Biashara yako wameifanya inuke, ule mradi wako wameufanya unuke. Inua mikono. Yuko mtu, yuko mtu tulia, yuko mtu tulia, yuko mtu tulia. Umetupiwa wadudu, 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 wadudu. Ninawaona inzi kwenye biashara yako, ninaona inzi kwenye biashara yako, ninaona inzi kwenye malango yako. Unapokwenda unafuatwa na inzi. Kitandani kwako kuna mende wa kila namna, kuna mende wa kila namna. Wamekutupia uchawi wa kutumia wadudu. Ninaona wadudu kwenye biashara yako. Kuna mtu anafanya biashara ya nafaka, wamekuletea mapanya, hata ukitega dawa hawali dawa. Oria sairabo, oria sairabo, oria sairabo, oria sairabo, oria sairabo. Yeye aliyetumiwa wadudu wa kichawi Piga kelele wadudu. Leo naondoa harufu mbaya. Walisema anuke, walisema anuke, walisema unuke, walisema unuke, walisema unuke, walisema unuke. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele sasa, piga kelele sasa. Wale wanaonuka, wale wanaonuka, uchumi wako unanuka, fedha yake inanuka, biashara yake inanuka, miradi yake inanuka. Leo ninaita, leo ninaita, leo ninaita, leo ninaita. Bado yuko moto. Naona inzi wengi, naona inzi wa chooni wanakuja kwenye biashara yako. Unapoweka chapati, unapoweka mandazi, unapoweka biashara, umeweka nazi zako, umeweka genge lako, wamekurushia inzi wachawi. Leo nageuza hao inzi wao, hao inzi wao, hao uchawi wao, leo nawarudia. Hapana uganga kwenye mikono yako, hapana uchawi kwenye mikono yako. Walizika, umewekewa jini maiti liko malangoni mwako. Piga kelele jini maiti, piga subiani konje, piga we anzura, piga jini jabare. Ninakuita kwa moto, wewe uliyetumwa kwenye malango uchukue faida. Wewe jini chuma ulete, ninakuita sasa. Oria sairabo, oria sairabo, pepo la chuma ulete, pepo la chuma ulete, ninayakamata, ninayakamata. Chuma ulete, chuma ulete. Inua mikono. Kuna mtu aliajiriwa ukawekewa chuma ulete, ukapata hasara, ukaondolewa kazini. Ninaona chuma ulete. Wako watatu wenye chuma ulete, wako watatu wenye chuma ulete. Kwenye mikono yako una chuma ulete, chuma ulete, unapata hasara, unapata hasara, unapata hasara. Inua mikono viganja. Ninaona nyoka anatembea kwenye mikono yako, ninaona uchawi unatembea kwenye mikono yako. Waliroga, waliachilia. Yuko mama wamekutolea sadaka kubwa, wametoa ng'ombe, wametoa ng'ombe, wametoa ng'ombe, wametoa mamilioni, wametoa mamilioni, uliuzwa kwa mamilioni kwa masurutani, walikununua sultani na kweli unamilikiwa. Oria sairaba, walimiliki ndoa yako, wanamiliki uchumi wako, wanamiliki fedha yako. Ndio maana unapolala unaingiliwa na majini, wewe unamilikiwa. Ulishaolewa, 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 ulishaolewa. Riakaba rikotokusi riakama riko ria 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 rokobo rikataka ria hey oriasa rimboto ria ri ro ria ri ra ta ta ro shekere o ta tiko riaka se re ko rasai rimboto ria masha ri siki ro di ri masako riakasi erimo rimbutu riakasika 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 oh rikasaira ri rikasaira bo robo sika oh ri rima oh riasaira bo. Nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba. Inua mikono, kamba inakatika. Inua mikono, kamba inakatika, kamba inakatika, kamba inakatika. Sogea huko, kamba inakatika, kamba inakatika, kamba inakatika. Kanisa, inua mikono, tunapishana kwenye kuamini. Kamba inakatika, inua mikono. Naiona kamba mpaka huko nyuma getini. Inua mikono yako, kuna kamba naziona, kuna kamba za umaskini, kuna kamba za uchawi, kuna kamba za uganga, kuna kamba za waganga, kuna kamba za uganga. Inua mikono yako. Oria sarabo, ipo kamba ya Wachaga walikuweka kwenye masare. Hiyo masare, hiyo masare, hiyo masare waliweka kitovu chako. Piga kelele, achilia, piga kelele, achilia. Hilo lango, hilo lango, hilo lango Iringa, hilo lango Mbeya, hilo lango Tanga, hilo lango Ukerewe. Kuuza malango yako, waliuza malango yako. Hapo ulipo naumwa, wamekutolea kafara. Ninaiona kafara kubwa. Walipeleka milioni kwa mganga, wakakufunga maisha yako, wakasema asiende kazini, huyu anaringa, huyu anaringa, Huyu analenga leo, nafungua malango yako. Kanisa, inua mikono. Wako wasichana watano mmeolewa na mashetani, wameoa maisha yako, wameoa maisha yako, wameoa uchumi wako. Una jini amewekwa, una jini amewekwa. Leo ninapiga lango la kazi kwa jina la Yesu. Indarabakaira, inua mikono yako. Roka sairabore. Kila mtu sasa anza kufungua malango yako. Omba kwa imani, piga walioko malangoni, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, shoto kulia kwa moto, anza ukemea. Kila mtu kemea, simama kwa miguu yako, anza ukemea, anza ukemea, piga kwenye malango, simama kwa miguu yako, piga kwenye malango, simama kwa miguu yako, fungua malango yako, fungua lango la biashara, fungua lango la biashara. Tunapishana, kila mtu anza ukemea, ita moto malangoni, vunja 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 vunja, kila mtu kemea, piga malango yako, fungua, inua mikono yako, kemea, kila mtu kemea, omba elimu yako, omba lango lako la ndoa, omba juu ya lango lako, omba juu ya lango lako, omba juu ya lango lako, omba juu ya lango lako. Nataka maombi, omba sasa, hilo lango lako, hilo lango lako, hilo lango lako, hilo lango lako, hilo lango lako leo linaachiwa, leo linaachiwa, lango lako linafunguka. Kila mtu kemea hilo lango lako leo nalifungua, leo nalifungua kwa jina la Yesu. Piga hilo lango, piga hilo lango, piga hilo lango, piga hilo lango. Lango lako inafunguka, lango lako inafunguka, lango la uchumi. Kila mtu asimame, anza ukemea. Ukinyamaza wafa, ukinyamaza shauri yako, hakuna atakayekuombea. Fungua malango yako, fungua malango yako, fungua lango lako kwa jina la Yesu. Hilo lango linafunguliwa, linafunguliwa. Hilo lango lako anza kulifungua. Piga uchumi, piga wachawi, piga uchawi, kata uchawi kwenye malango, piga uchawi wao walikuzika, anza kuwapiga, anza kuwapiga, anza kuwapiga. Waachie malango yako, waachie malango yako. Omba kwa imani kwa jina la Yesu kwenye hilo lango. Inua mikono yako, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu. Ninakupa nafasi ya kuomba. Unalo lango lako, anza kuomba. Ora masakaraba indiriburia sairabo, indiriburia sairabo, ondoroboria serabo, ondoroboria serabo. Inua mikono yako, inua mikono yako, fungua lango lako, fungua lango lako. Naliona lango la biashara, naliona lango la kilimo, naliona lango la biashara, naliona lango la faida, naliona lango la kazi, naliona lango la uchumi. Walilifunga watu wabaya, walilifunga watu wabaya. Anza kufungua lango lako, tamka biashara yako, tamka maono yako, tamka kazi yako, tamka miradi yako. Inua mbele za Bwana, tamka leo. Ora masakaraba indiriboria sairabo. Kanisa omba, kanisa omba, wanangu, omba. Hii ni vita, omba, hii ni vita. Bavu zako zinabana, panua kinywa chako leo. Karaba kairabo. Walisema nenda uendako, wewe ni wa kuhangaika. Kataa roho ya mahangaiko, kataa roho ya mahangaiko, tupa nje mahangaiko, tupa nje mahangaiko, tupa hiyo faili la mahangaiko, tupa kwa jina la Yesu. Anza kutupa, tupa roho ya mahangaiko, tupa roho ya mahangaiko, tupa roho ya mahangaiko. Nasema tupa, tupa kwa nguvu, tupa kwa nguvu. We baba, tupa, tupa hilo faili la bibi yako, tupa faili la mahangaiko. Wamesema nenda uendako, wewe ni kiraba, wewe ni kirasa tu, wewe ni kirasa tu, wewe ni kirasa tu, wewe ni hasara tu. Piga hilo faili lao, kataa roho ya mahangaiko. Sitahangaika mimi, mimi nakwenda kumiliki. Kataa roho ya mahangaiko kanisa, wamekuhangaisha roho ya kutangatanga, walisema usiwe na kikao, piga kwa moto. Riaka sairabo, lango la biashara ninalifungua leo, lango la kazi nalifungua leo, lango la elimu nalifungua leo. Oria sairabo, kataa uchawi kwenye elimu yako Bwana. Watu hawa wako waliozuiwa, wako waliotiwa giza, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka. Roko shakarama indiribusairabos. Inua mikono yako, sema ee Bwana Yesu, leo kwenye malango yangu ninainuka kiuchumi, kwenye kazi zangu. Bwana Yesu, ninaomba uzuri wako uje juu yangu Na kazi ya mikono yangu Bwana uifanyie uthabiti. Kazi ya mikono yetu Bwana ukaithibitishe. Asubuhi naomba fadhili zako, jioni naomba fadhili zako. Ee Bwana, wewe ndiye Mungu uliyesema ndio, nawe Bwana leo iwe ndio, leo iwe ndio, leo iwe ndio kwenye maisha yangu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni